Mama, naomba nisaidie, mganga Kibunye yuko wapi? Mimi nimetishiwa amani kule. Watu kata panga mkate kiuno, sijui mkate nini nafanya hivi. Mara kwa mbali nikasikia ananitaja Likame, Likame. Nikasema ngoja nigeuka, na kuja kugeuka hivi hamna mtu, nimekosea masharti, naomba nisaidie mimi. Naomba nisaidie mimi jamani.
Mganga Kibunyi ametoka.
Mganga Kibunye, naomba unisaidie mimi. Nimetishiwa amani huko, yani amani yangu sina mimi. Mara nasikia Likame, Likame geuka.
Kwa sasa hivi hawezi kuongea na wewe chochote. Katoka kufanya kazi kubwa sana, anahitaji kupumzika.
Kwa hiyo mganga, ndo kama nilivyokuambia, nasikia tu story, mmeo ameenda kwa mganga, ameenda kwa mganga, ameenda kwa mganga, nashindwa kuamini. Pia ameniaga pale, ameniambia tu anatoka, hakuniambia anaenda wapi. Naomba niangalizie mume wangu kama yuko sehemu salama ili niwe na amani.
Ngoja tuwasikilize wakuu, watatupa majibu kamili.
Kile nini, kile nini katikati ya bahari, kina ushanga mwekundu kinakuja tafadhali. Kile nini, kile nini katikati ya bahari, kina ushanga mwekundu kinakuja tafadhali. Kile nini, kile nini katikati ya bahari, kina ushanga mwekundu kinakuja tafadhali.
Shika. Uyasikiayo ni ukweli mtupu. Mumeo kweli yupo kwa mganga. Na ameenda kutafuta utajiri. Na hivi ninavyoongea na wewe, yuko njiani anarudi.
Atakapotoka hapa utamkuta tayari kashafika nyumbani. Ila ukionana naye usimsalimie.
Nisimsalimie? Nini?
Unaona ulijua. Huenda mipango yake isiende sawa, akaja kusingizia wewe. Sawa binti.
Aya, sawa sawa. Sikubadilishi masharti. Narudia sharti langu lile lile. Sawa sawa.
Sawa.
Nakupendelea. Sawa sawa.
Sawa,
Umeshaelewa kuwa ukiitwa usifanyaje?
nisigeuke.
Ukiitwa usifanyaje?
Nisigeuke.
Mwanzo umefanyaje?
Nimegeuka.
Sawa sawa.
Ndio.
Kama una akili timamu utakuwa sasa utafanikiwa, kwa sababu mwanzo uliitwa ukageuka. Sasa hivi nimekusisitiza usigeuke.
Ndio.
Kama ukigeuka usirudi tena hapa, sitaweza kukusaidia na hutofanikiwa katika maisha yako hadi unaingia kaburini, na sidhani kama utakuwa salama.
Jamani,
Sawa sawa.
ndio.
Aya, kwa mwana mugalule, mwana mugalule, we mwana mugalule, we kwa mwana mugalule, kwa mwana mugalule, we mwana mugalule, kwa mwana mugalule, mwana mugalule, kwa mwana mugalule, mwana mugalule, kwa mwana mugalule, kwa mwana mugalule, mwana mugalule, mwana mugalule.
Kuonja. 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 Kuonja.
Acha! Aya, utafanikiwa.
Ndio.
Utakuwa tajiri mkubwa kuliko tajiri yote duniani.
Ndio mganga, napenda niwe hivyo mimi, mkubwa duniani.
Utakuwa tajiri sawa sawa. Mke wako anakusimanga sana.
Mimi eti nanuka shida.
Nikukumbushe kitu, hajawahi kukwambia kuwa yeye wakusaidia majukumu na mwenzako.
Ndio. Aliniambia asiko tayari mganga.
Upo tayari sasa? Aya, nisikilize kwa umakini sawa. Ukitoka hapa sawa, mtu yoyote akikuita usigeuke nyuma.
Ndio.
Hata kama ukisikia mtu anakupiga panga usigeuke nyuma, sawa.
Ndio. Sawa, sawa.
Na kuongezea kingine, hata ukiliona gari mbele yako usilikwepe.
Linakuja winji winji.
Winji winji. Aya, kunywa hayo maji alafu nimwagie hapa. Acha! Aya. Aya, twende sawa. Alafu nikupe ruksa uende. Kwa mwana mugalule, mwana mugalule, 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 mwana kuonja, we kuonja, we kuonja, we kuonja, weye kuonja, waja kuonja.
Kuonja. Kuonja. Kuonja. Kuonja. Kuonja. Kuonja. Kuonja. Kuonja. Kuonja.
Basi sawa, ngoja nikae kidogo maana nimetoka mbali sana shemeji.
Pole sana. Shemeji, siku sio nyingi hapa Chogo alikuja nyumbani. Alikuja ni mtu ambaye ana makasiriko sana, alikuwa ni mtu mwenye huzuni. Aliniambia kesi inayoendelea dhidi yake na Chuda na maamuzi aliyokuwa ameyafikiria kuyatenda kidogo sio mazuri. Ila nikaona ni vyema nije nikutafute ndugu yake wa karibu, japo hata kwa simu au ukamtafuta ukaongea naye ili umwambie akae afikirie, maana hawa wanawake wapo na tutawaacha.
Na kuna uwezekano wa kutafuta tena mwanamke mwingine na maisha yakaendelea. Maana anachosahau ni kwamba anathamini chenchi kuliko noti. Anasahau utu wake, anajali utu wa mwingine. Kwa hiyo nakusihi shemeji, mtafute sana ndugu yako, ongea naye. Msii atulize monkali, afanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Ila shemeji jitahidi, maana kama hivyo nimekufikishia taarifa na kuomba lipambanie hilo. Maana mkono unaingia mfukoni ila ugongi hodi. Nakusihi sana, jaribu kulifanya hilo.
Haya basi shemeji, ngoja niende nikapumzike kwanza.
Kwani shemeji Likame amefanya nini tena?
Wewe acha tu shemeji, tutaongea. Kweli.
Likame tena? Kuna nini kinaendelea lakini? Sawa.
Shemeji, Chogo Kidoti, wewe una majina yako mawili tu. Hapa mtaani watu wakiuliza Kidoti lazima wakutafute wewe. Chogo, wewe ndo mwanaume kiumbe pekee ambacho umebarikiwa na Chogo shemeji. Watu tunazoea kukutania. Inakuwaje leo shemeji? Eh? Sura yako inakosa nuru. Eh? Mashavu yana matamanio na kulia. Ah. Shemeji, mimi usinifanyie hivyo. Au umeona mimi nina shida na kuja hapa shangazi amefariki. Shemeji. Shangazi anakufaje kipindi hiki kigumu, sina hela mimi. Ndugu sina mjini hapa. Shemeji, naomba nihurumie mimi.
Kiduku.
Shangazi yangu mimi nikimwangalia shepu yake kavu anakufaje na shepu shangazi yangu mimi.
Msiba niliopata mimi zaidi hata ya huo kufiwa.
Umefiwa na nani na wewe mwenzangu, umefiwa na nani?
Yaani tamani hata bora ningefiwa na yeyote yule.
Umefiwa na nani sasa? Useme shemeji, mbona tena ni msiba juu ya msiba?
Hapo unapoona mke wangu tangu jana hajarudi mpaka saa hizi.
Ah, bora tu.
Alafu cha ajabu na cha kuumiza zaidi, nimepigia simu yake saa 6 za usiku, anapokea mwanaume.
Ah,
Na sauti ya mke wangu naisikia kwenye simu.
wewe msiba wako mdogo shemeji.
Msiba mdogo kati yaani mke wangu mimi amekuwa Azam TV, burudani kwa wote. Mimi kila mmoja, lakini kila mwanaume anapata uhondo kwa mke wangu.
Mimi nilikwambia shemeji, mkeo anapigwa pigwa. Ulitaka kunipiga, mkeo anapigwa pigwa mtaani na watu. Ulitaka kunipiga, nisaidie mimi nikazike bana.
Kabla mimi sijakusaidia swala wewe la kwenda kuzika, kwanza nisaidie mimi tuondoke hapa tukamtafute mke wangu.
Umtafuta wa nini? Achana naye, agae burudani kwa wote, yule kashapanga maisha yake mwenyewe tu. Ah,
Hivi unajua mimi mke wangu nimemwoa kwa mahari ya shilingi ngapi?
nani ananichokonoa chokonoa kwenye haya, wanataka laki lambi lambi.
Ina maana Likame amenidanganya, amenipiga, amenijia kwa huzuni, akaniambia tena amefiwa na shangazi yake. Kumbe alikuwa anataka pesa za kuendea ngende kwa mganga. Anajikuta mtoto wa mjini, anashindwa kujua kabisa kwa mimi Chogo ndo niliompokea hapa mjini, nikamlea mimi mwenyewe, na kwa kutaka tu asipotee nilikubali mdogo wangu amuoe, japokuwa nilijua hana kitu. Alafu leo aniletea ugaigai. Inawezekana Likame anaijua sura yangu moja tu ya furaha, hajawahi kuiona sura yangu ya hasira. Sasa mwache arudi, Ama zake ama zangu. Niko tayari kumfanya chochote. Kama mdogo wangu niko tayari kumlea, kwa sababu nilikuwa namtunza kabla ya kwake yeye kufika. Atanitambua, siwezi kumwacha, siwezi.
Nimemaliza tu, mtu nafika hapa nyumbani, mtu anakuja na mdogo, sinamjua kabisa huyu jamani, anayeukaje sasa pale jamani. Ah. Imikosi tukawa umeambiwa nono. Dogo namjua kabisa, kumbe ni jini, sijui jini, sijui miuzauza gani, mtu anakuja vyu vyu ana Sasa mimi ndo nimefanya nini sasa? Wewe mtu.
Sikubadilishi masharti. Narudia sharti langu lile lile. Sawa sawa. Nakupendelea. Sawa sawa.
Sawa.
Umeshaelewa kuwa ukiitwa usifanyaje?
Nisigeuke.
Ukiitwa usifanyaje?
Nisigeuke.
Mwanzo umefanyaje?
Nimegeuka.
Sawa sawa. Kama una akili timamu utakuwa sasa utafanikiwa, kwa sababu mwanzo uliitwa ukageuka. Sasa hivi nimekusisitiza usigeuke.
Ndio.
Kama ukigeuka usirudi tena hapa, sitaweza kukusaidia na hutofanikiwa katika maisha yako hadi unaingia kaburini, na sidhani kama utakuwa salama. Sawa sawa. Aya.
Ila ukionana naye usimsalimie.
Nisimsalimie? Nini?
Unaona ulijua. Huenda mipango yake isiende sawa, akaja kukusingizia wewe.
Hodi.
Karibu.
Ah, vipi?
Ah, safi kwema.
Kwema za hapa.
Ah, salama kabisa.
Sasa mimi sina muda wa kupoteza. Mama mdogo kanipigia simu. Kuna mzigo utakuwa kwa uchukue umletee shemeji yako pale, kwa sababu mimi nitakuwa niende, lakini kuna mambo kidogo nayafuatilia. Kwa hiyo natakiwa uende sasa hivi.
Ah, sawa, haina shida.
Sawa.
Sawa.
Nani kidogo.
Ah, blaza samani. Kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Unajua siku za hivi karibuni nakuona kama huko sawa. Nimeangalia mienendo yako kidogo, unaonekana mtu wa mawazo sana. Sasa sijui shida ni nini.
Yaani wewe ulikuwa unatakaje?
Ah, sawa. Sina maana mbaya, ila ni katika hali tu ya kukuona mienendo yako jinsi ilivyo. Yaani naona kakaangu sasa hivi hauko vizuri. Ila nikaona sio vibaya vile vile kukuuliza, maana mimi ni mdogo wako. Nastahili kujua 1 2 3 zinaendaje ili tujue mambo yanakaaje.
Sawa, ndio maana nakuuliza umekuwa. Yaani kufikia mpaka sasa unajua mimi nina hali gani kwa sasa hivi. Nilichokuagiza badala ya kukifata unaanza kuniuliza maswala ya mimi kutokuwa sawa. Kutokuwa sawa na kuwa sawa inakuhusu nini?
Unajua
Sikiliza. Nimekuzidi umri mbali sana. Haya mambo mengine embu yaache kama yalivyo. Mimi hapa najua mimi naishije, alafu usitake kunipanda kichwani. Sio, unanielewa? Nimekwambia ufuate mzigo kwa mama mdogo, umletee shemeji yako. Sijui unanielewa?
sawa.
Na naona bora ufuate hicho kitu ninachokwambia kuliko na kufuatilia ya kwangu.
Sio kwa maana hiyo. Unajua toka swala la msiba limeisha, wewe unaonekana kuwa mtu ambaye wa tofauti kabisa.
Nafikiri ingekuwa bora zaidi kufuatilia yanayokuhusu kuliko na kufuatilia maisha yangu. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Tatu, mdogo wangu. Hivi ulizani labda hii siri yenu itafika mpaka wapi? Au ulizani labda hii siri yenu hatutoijua, si ndio?
Unajua mimi kaka sikuelewi. Toka nafika hapa siri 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 siri. Ni siri gani ambayo unazungumzia wewe?
Ah, siri ambayo naizungumzia ni kuhusiana na mumeo, safari ya utajiri. Na usichokijua basi, kama mlifanya siri, sawa, kweli ilikuwa siri, ila tushaijua hiyo siri. Tatu, mdogo wangu, hivi ulishindwa kumshauri mume wako angalau hata vizege akavinyanyue? Angalau hata vibamia bamia, mbona vijana wenza sisi tunapambana na tunapata riziki, tunakula. Eh? Ni kitu kipi kilichokufanyia mpaka umshauri mume wako aende kwa mganga, ili aende kwa waganga kwa ajili ya utajiri? Tena afadhali angeenda kwa waganga wa kawaida, kaenda ngende. Hivi unajua utajiri wa ngende? Unajua uganga wa ngende? Unajua masharti ya ngende wewe? Yaani utajiri huwezi kuupata pasipo na kumwaga damu. Iko hivyo. Mdogo wangu Tatu, mbona umejiangamiza yani kirahisi rahisi kiasi hicho? Eh? Mbona umejishindwa kiasi ambacho hata kaka yako sijashindwa kukuhudumia wewe?
Sidhani kama kuna kitu kama hiko, kwa sababu mimi na mume wangu hivyo vitu hatujawahi kukaa nikazungumza naye hata siku moja kwamba eti sijui mambo ya kishirikina. Sijawahi kabisa kakangu. Sema tu unakuja hapo unaanza kuongea, hauelewi mwanzo ni upi mwisho ni upi. Lakini kaka, hayo unayoongea unasema kwamba ni siri ambazo umezisikia kwa watu wengine. Una uhakika gani kwamba hicho ambacho ulikuwa unakiongea ni cha kweli?
Tatu, unalolitafuta utalipata, na utakapolipata utamtafuta wa kuimba naye.
Kaka, ina maana kaka Chogo amejuaje? Ina maana mtaa mzima amelijua hili swala la utajiri wa kifo kwa mume wao. Sasa ilikuwaje mpaka akasababisha watu wote jamani, si aibu hii? Naye mume wangu ni tamaa gani ambayo ilimfanya mpaka akaingia huko? Huko ni kutishiana amani. Ila kitu cha kufanya.
Aya. Ehe. Sawa sawa. Aya, tumeelewana, si ndio?
Ndiyo mkuu.
Sawa. Nafikiri sasa utakuwa umenielewa. Utakaponyanyua mguu wako hapa, basi ninaweza nikasema usiweze kujishughulisha na kitu chochote njiani mpaka utakapofika nyumbani. Sawa sawa. Kama kuna kitu hujaelewa unaweza ukauliza.
Hapana, nimekuelewa.
Na kuuliza tena, kama hujaelewa sema.
Umemuelewa
Nimeelewa mkuu.
Umeelewa? Umeelewa? Usije ukasema nimekosea masharti sikuelewa. Umeelewa? Basi sawa, mnaweza mkaenda.
ndugu yangu, umeelewa? Si mnafika mbele wanaharibu.
Sio kumwaga dawa.
Sio kumwaga dawa njiani, umakini. Hapa mimi ndo nilivyoibukia. Sasa leta mapepe yako. Oh.
Aya, umemsikia amesema ameelewa.
Nimemsikia mkuu.
Sawa, basi niwape ruksa. Ukitoka hapa nenda hapo ndani, sawa?
Sawa.
Ehe, ukimwona mke wangu utamwambia ampe dawa Kinogela.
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 Sawa mkuu.
Kinogela hiyo atachokifanya atamwaga njiani. Akishamwaga njiani, kuanzia hapo asijishughulishe na chochote. Sawa sawa.
Sawa mkuu.
Aya. Aya, mnaweza mkaenda.
Umemuelewa?
Aya.
Kaka, samani, habari yako? Naomba uje nisaidie kunitwisha ndoo. Asante.
Mganga Kibunye yupo? Mganga Kibunye yupo?
Aya, bwana kidegewe, ayaya kidege njopoe. Ayaya kidege njopoe, bwana Luani, ayaya kidege njopoe. Acha. Nakayaya. Ayayaya, nakayaya. Oh, nakayeye.
Ndugu yangu nimekuita hapa, kuna mambo nataka nikushirikishe ili kidogo nipate ufumbuzi, maana bado niko njia panda. Kakaangu alinifuata siku moja akaniambia ya kwamba anataka kwenda kwa mtaalamu ili aweze kupata fedha.
Na mimi baada ya kulisikia lile jambo nikakaa nikamwambia nikae nifikirie, baada ya kufikiria nitakupa jibu. Ila baada ya muda kakangu alienda pasina kunishirikisha, akaenda mwenyewe. Na ameenda amerudi, hajaniambia kitu chochote kilichoendelea. Ila siku chache mbele umetokea msiba mdogo wetu yule wa mwisho. Baada ya pale tumezika, mambo mengine yanaendelea, ila kifo chake bado ni cha kutatanisha, hatujaelewa, maana alikuwa ni mzima wa afya, haumwi. Na kakaangu namuona kama hayupo sawa, ila nikaona acha nikuite nikushirikishe, huenda nitapata ufumbuzi wa hili jambo.
Ndugu yangu,
Ndio.
hili jambo nao naambia ni jambo kubwa sana sana. Alafu ni jambo ambalo mimi nalijua.
Ndio.
Yaani ni jambo ambalo nalijua. Yaani wazungu wanasema, umesoma kidogo?
Kidogo, nimesoma kidogo.
Wanasema wazungu copyright said.
Sawa.
Yaani ni kitu ambacho nakijua chote kwa pamoja. Ndio maana yake. Unaona? Sasa shida ni Ashraf.
Ashrafu? Yaani Ashrafu huyu huyu mwenye vigali vigali yule.
Ukisema Ashraf unakosea. Ashraf mwenye magari na kitambi chake. Sasa Ashraf bwana alinifuata. Akanambia bwana kuna utajiri. Nikamwambia utajiri gani? Akaniambia utajiri wa kifo. Nikatuka, we, nikastuka. Nikamwambia a. Kwanza nikakubali. Lakini nia yangu ilikuwa ni kuvuta vitu fulani. Unaona bwana? Nikamshawishi Likame naye kimbelembele huyo. Nimeenda kwa mke wake pale ananiambia Likame kaenda, Likame kaenda, Likame kauponza yule. Unaona bwana? Sasa huyo utajiri ni hatari sana. Utajiri huwezi kusema utajiri bila mwishoni kuweka kifo. Na kakako alienda huko. Na hata yule mdogo wako kufa, chanzo ni kakako na Ashraf. Na una bahati wewe. Ungetolewa wewe kafara mpuuzi. Yaani unapenda penda kukaa na kakako, kafara ilikuwa kwako wewe.
Kwa hiyo unamaanisha kakaangu ndo kamuoa mdogo wetu?
Yes.
Haya, sasa ninaweza nikakusikiliza maneno yako, maana nimekuvesha hiyo nguo nyeupe, maana yake nimekutakasa, maana wakubwa walikuwa wanakutaka. Niambie sasa.
Mkuu, mimi nimekosea masharti ndio. Ulionielekeza siku ile sikuweza kuyazingatia. Lakini aliyenikosesha nimemwona hapa. Aliyenikosesha hayo masharti ulioniambia hapa. Nimemwona hapa wakati naingia hapa nimemkuta hapo.
Sawa, ndio maana nilikwambia kwamba mambo mengi yatakukuta. Sawa, mambo mengi yatafanyaje? Yatakukuta. Moja wapo ndo hilo. Ule ni mtihani niliokupa na nilijua utashindwa. Chochote kosa ulilofanya ulijishughulisha naye ukamsaidia yule, ndo kosa ulilofanya.
Mkuu, yani nyumbani kwangu sasa kumekuwa na misukule ya ajabu. Yani nilichokifata huku sijafanya.
Acha yule ni mdogo wako. Ulivyotoka hapa mimi niliingia ndani nikawaomba wakuu, wakasema watakusaidia, lakini atakayeleta pesa mdogo wako. Ndio tukamua yule ili akuletee pesa. Sasa basi, ulipofika njiani wewe ukakosea masharti. Kwa hiyo sasa yule mdogo wako ndo baada ya kukuletea pesa anaanza kukusumbua. Kama ungelifanikiwa lile sharti, basi yule mdogo wako ndo angekuwa anakuletea pesa.
Umemuua?
Sikumuua, umemuua mwenyewe kwa tamaa ya utajiri. Sawa, nakupa masharti. Utaenda kulala makaburini siku 3. Sawa, huo unaitwa utajiri wa kifo. Sawa, siku ya kwanza utalala kaburini. Kuna vitu vitakutokea kabla ya kufa.
Usikimbie. Siku ya pili utalala makaburini, siku ya tatu ndio utakuwa umemaliza. Sawa sawa.
Hamna chochote kitanikuta?
Vipo vingi vitakutokea ila havitakuzuru.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sawa. Aya, basi unaweza ukaingia ndani. Ukaingia ndani ukabadilisha, ukimaliza hapo unaweza ukaenda. Baada ya kumaliza zoezi lako tutaonana.
Na ili shuka.
Hilo shuka hilo ndio utakalolalia pale makaburini. Ila kwa sasa unaweza ukaliweka kwenye mfuko.
Kwa sasa hapa nakuangalia unavulia au unataka kuniambia kitu gani?
Mimi nimekosea. Mke wangu, mimi nimekosea masharti. Kweli Ashrafu alituletea fursa, mimi na ndugu yangu Chawa. Mimi nimefika pale wakawa wamenielekeza mganga pale. Ndio maana siku ile mke wangu kasemaje, kuna utajiri mimi. Nikaona ile fursa niitumie, nikaenda zangu kijijini. Nimeenda kule, huwezi amini mabujabuja yaliyonitokea. Nilikutana na mganga akanipa masharti ya kwanza, huko huko porini nikakosea mimi nilipokuwa na nuksi. Kanipa ya pili, nimekuja kukosea hapa hapa nyumbani hapa. Alisema hata nikiona bodaboda nione gari nisilipishe. Matokeo yake naona kabisa bodaboda inakuja hapa winji winji hapa. Yule jamaa namjua. Nikasema huu sio masiara hii bodaboda. Nakuja kupisha hivi imeyuka. Nikaanza kusikia sauti yangu inaitwa Likame, umekosea masharti. Likame, umekosea masharti. Mimi naenda kufa mimi. Mke wangu siwezi kukuficha usiku, mimi natekenywa. Natekenywa sana. Natekenywa, naitwa dirishani.
Yaani wewe baada ya kutafuta kazi za kufanya, baada ya kuangalia hata miradi ya kufanya ili upate hela, lakini kakutoa miguu yako hapa kingicha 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 mpaka huko ulikoenda. Ulikuwa unatafuta kitu gani?
Mke wangu tunasema ningefaulu hapo, ungekuwa unabadilisha vijola.
Sio kufaulu, yani sio kufaulu. Swala ni kwamba mume wangu wewe mvivu. Hujalogwa na mtu, hakuna kinachokufanya usipate hela, hakuna chochote kile. Utahangaika kwa waganga mpaka 50, utaenda kwa waganga, utaenda kwa mashehe, utaenda mpaka kwa makarani. Lakini hamna kitu mume wangu wewe, tatizo mvivu. Fanya kazi uone kama utapata hela wewe. Utakula vizuri tu hapa. Ila uvivu ndio unakusumbua.
Mke wangu, naomba usiniache katika hili. Naomba tufe wote.
Ufe pamoja na nani? Mchuma janga hula na wakwao.
Asa kwa si ndo wewe, mimi ni kwetu zaidi ya mke wangu.
Mimi sina udugu na wewe. Kuanzia leo hii mimi sina udugu na wewe. Kilichokutoa hapa kikakupeleka huko ulipotaka kwenda urahisi. Maana huo ni urahisi. Na sio tu urahisi, hizo ni tamaa. Wewe mtoto wa kiume unaenda kwa waganga, umeona umekosa kazi za kufanya. Kazi zote zilizojaa, wenzo wanauza matunda, wenye kufanya nini, wenye kufanya nini, ili mradi tu mdomo uendi uingie kinywani. Mimi nilipotoka hapa nikajua unaenda sehemu ya maana, au labda umepata dili la maana, au kazi ya kueleweka ya maana. Kumbe umeenda huko. Haya, unataka kumtoa kikoa nani?
Wewe unasema tu hapo ningefanikiwa, ungekuwa vijola unabadilisha, ningefanikiwa, shughuli zote zingekuwa zako. Hapa ubaya tu nimefeli. Lakini mwanaume anatakiwa na roho ngumu, ikasema nichukue hiyo hiyo roho ngumu.
Sasa kama ulikuwa na roho ngumu, kama mwanaume roho ngumu, mbona umekimbia masharti?
Nikimbia wapi sasa? Kitu kinakuja pikipiki winji winji. Unamwona mtu huyu hapa kapandisha spidi 120. Nasema nifie nini mimi?
Mazito. Yaani ungejua jinsi ambavyo nimepata aibu. Jinsi ambavyo mtaa mzima huwa ananisemanga semanga vibaya. Yaani hata usingefanya upuuzi unaenda kufanya. Kila unapopita mume mshirikina, mume mshirikina, mume sijui utajiri wa kifo, utajiri wa kifo. Kitu gani kama sio kuchuliana huko? Wewe tatizo lako uvivu.
Yaani
Yaani hapo hamna chochote.
Hujalogwa na mtu yoyote hapo ulipo. Yaani wewe fanya kazi, hujalogwa.
Mimi nahisi kuna watu bado wanaendelea kunitafuta mimi.
Wanakuchezea kina nani? Wanakutafuta kina nani? Nani akutafuta? Una kitu gani cha kufanya mtu akutafute wewe?
Mimi na
Huo ni uvivu, hamna lolote. Ukiamka asubuhi kucha kuhangaika huku na huku kuzula huku ndio unachokiweza wewe. Hela gani zinazokuja hivyo hivyo hadi kurupu kurupu tu hela ngii. Uvivu mume wangu umezidi uvivu, hamna chochote.
nyota
Utahangaika kwa waganga, utaenda mpaka kwa mashehe, utaenda mpaka kwa mapadri. Hamna lolote hapo zaidi ya uvivu. Ukiacha uvivu tu mume wangu tunafanikiwa. Hamna kitu hapo.
wewe unasema tu mimi na nyota kali, watu wamenichezea. Nikaona solution itakuwa kwa waganga. Sasa hivi nitaomba niombewe tu. Natakiwa niokoke. Kama sio kuokoka nimtafute shehe apige dua tu hapa.
Yaani hapa ujilize, ujifanye nini, ujikate, utoke damu, utoke nini. Ila hangaika kote. Mume wangu acha uvivu. Wewe mwanaume acha uvivu. Wanaume wenzao hawana uvivu wa aina hiyo. Mimi nakwambia, enda kufuata utajiri, enda kufuata utajiri kwa nataka nishangae. Toka lini ukaanza kufanya kazi wewe? Na ushazoea mzulaji. Yaani mwisho utakuja kufa barabarani umenyoka hivi. Kwa jinsi ambavyo unapenda kuzurura wewe. Bila kukuruka kufanya kazi. Na kufuata utajiri, utajiri, utajiri kirahisi rahisi tu.
Wewe unaongea masuala ya uvivu hapo, si hakuna tena uvivu hapo. Kuna swala la kifo. Mimi nafikiria kufa, unafikiria masuala ya uvivu. Utajiri nilioenda kifo, sasa nikifa mimi ndugu zangu tutaambia ngoja.
Na ufe tu. Yaani unapokuwa huna hela mume wangu hata sidhani kama nitalia kwenye msiba wako. Mume wangu ukifa kwenye msiba wako sitoi tone la chozi. Na ulivyokuwa huna hela.
Sawa. Sawa.
Labda sio mimi.
Utanikumbuka.
Akukumbuke nani?
Mimi utanikumbuka.
Anajiliza liza tena leo wakati unaenda kule unajifanya wewe. Eh bwana usitilie uchula mie. Wewe mwewe nini? Ngene ngene. Uvivu tu. Yaani sijui hata kimemsukuma kitu gani, sijui.
Karibu shemeji.
Asante sana. Za masiku.
Ah, salama, karibu.
Nimewatembelea leo.
Kwa kweli.
Vipi lakini mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu shemeji. Sisi hatujambo.
Sasa nimekuja na kizawadi chako hichi.
Ah, asante sana shemeji.
Alafu kingine nimewaletea
Ndio mzigo wote huu.
Eh. Unajua siku nyingi sijaja.
Kweli ni muda mrefu sana.
Nimeona bora niwachukulie zawadi za kutosha ili msinilaumu sana.
Karibu sana shemeji.
Nishakaribia. Na huyu bwana yuko wapi?
Yupo. Sema si unajua.
Yupo kwenye
Yupo katika mizunguko mizunguko yake anaangalia angalia nyumba. Ila narudi muda sio mrefu.
Sawa sawa.
Karibu sana shemeji.
Nishakaribia.
Aya. Aya.
Anasema kwamba ingia ndani kwenye kile chumba, chukua vazi jeupe, badilisha. Baada ya hapo nenda kisimani kachote maji.
Ah. Basi sawa.
Umelala wapi?
Hiyo ndo salamu.
Ungekuwa unataka salamu, ungetoa taarifa mapema.
Kuna rafiki yangu alipata matatizo jana usiku, amefiwa na mama yake. Kwa hiyo sikuweza hata kunyanyua simu kukutaarifu. Kwa hiyo ilibidi tu tuondoke naye mkoani mara moja, maana sio ni pwani tu hapo.
Yaani mume wangu unanichekesha sana. Yaani mtu kapata msiba, unashindwa kutoa taarifa nyumbani. Wewe unajua umeniacha kwenye mazingira gani?
Sikiliza nikwambie, na ndio maana nikakwambia kitu cha dharura. Hivi msiba unapishaga hodi? Eh? Nimepigiwa nilikuwa nakuja nyumbani. Bwana nina matatizo hayo hapo. Sasa ningewezaje kufanya? Na sikuwa na salio na unajua mimi maisha yangu yanavyokuwa. Eh? Hebu acha basi mke wangu. Twende basi tukaongelea ndani.
Sikiliza kwanza, sio masuala ya kuingia ndani. Yaani msiba umetokea, kitendo cha kutoa dakika 2 kunipigia simu kunipa mimi taarifa.
Sikuwa na salio na nilikoenda pia network inasumbua mke wangu. Mimi ningekutaarifu vipi? Hapa nje alafu hebu twende ndani bwana. Njoo.
Umefanya vizuri na nalijua hilo, umefanya vizuri na umekuja wakati mwafaka.
Sawa sawa.
Nafikiri hicho kitu ulichokisema ni kizuri, na hata ukienda utaongeza utajiri wako.
Ndio mkuu.
Kesho nitakupa kitu cha kwenda nacho,
Sawa sawa.
kikiwemo na kijiti. Utapofika, kabla hujazungumza na mtu yoyote katika ule uwanja, wahi kumwaga dawa kwanza ambayo nitakayokupa, sawa?
Sawa sawa. Ndio mkuu.
Alafu sasa ukiingia ndani, sawa, jikaze usilie.
Ndio.
Hakikisha utatembea ndani ya pembe nne ya kile chumba cha maiti, utaweka hivyo vijiti, sawa?
Sawa sawa. Sawa.
Ukishika vijiti utamuita mara tatu kwa kumshika kichwa, sawa?
Sawa sawa. Sawa.
Alafu utamkuta ndani ya gari, utaondoka naye nyumbani na mambo mengine yataendelea. Utajiri wako kama kawaida, hamna kinachoharibika na hakuna mtu atakayekugusa, atakayekugusa kaumia. Basi unaweza kwenda kupumzika, mimi naendelea na majukumu mengine hapa saizi, kuangalia mji wangu unaendaje.
Haya, asante sana.
Haya.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Za asubuhi.
Habari za msibani?
Mimi sikuwa msibani bwana, nilikamatwa na polisi jana usiku hapo. Ndo natoka sasa hivi hapa.
Ngoja ninyanyuke kwanza. Hivi unaniona mimi mtoto sana? Eh? Jana uliniambia umeenda msibani. Sijui mlienda mkoa wa Pwani. Leo tena unaanza kusema umekamatwa na mapolisi. Hivi unaniona mimi mtoto mdogo unanipeleka unavyotaka, eh?
Sikiliza, nakwambia hivi, wakati tunatoka mpirani tulikuwa watatu. Sikujua kama huu mtaa wa Kinaima pale sasa hivi kuna sungusungu. Tumefika pale wametustopisha bwana, wakapiga polisi, wakaja wakatubeba, ndo tunatoka sasa hivi asubuhi. Sasa nini tena mke wangu anaanza kupigishana makelele kama hivyo? Eh?
Ah, unaogopa nipige kelele majirani wajai, si ndio?
Unaona unavyobabaika maneno yako?
Sio kubabaika mke wangu, hii ni dharura tu zinatokea. Si unajua tena wanaume sisi na mipira. Na muda wenyewe kweli ulienda, ilikuwa saa 6 ile pale. Ndo tunatoka huko. Basi naomba ni ruksa nilale tu, maana kule ni mbu tu mbu tu, hamna hata chochote. Yaani kule sio kuzuri hakumfai mtu.
Ah, shughuli ilikuwa nzito eh? Sasa hivi unakuja kutaka kulala kwenye kitanda changu.
Mpigie Ibra, mpigie Ibra muulize.
Ah, kesi ya nyani nimpelekee ngedere.
Kwa hata Ibra muamini. Basi tupigie polisi, tuwapigie polisi wenyewe sasa.
Sasa sikiliza. Naenda kuvaa pale sasa hivi. Tunaondoka.
Yaani mimi unipeleke tena kule. Yaani tuongozane kabisa mpaka polisi eti kwenda kuuliza kwamba eti huyu alikuwepo huku. Kweli kweli mke wangu wewe kweli zipo.
Ndio hivyo, sio kwamba zipo. We zipo mpaka unalala siku mbili nje.
Sasa polisi ni nje hiyo. Polisi ni ndani kule. Nenda mwenyewe bana. Ah, kama wewe unaenda nenda mwenyewe. Sasa hivi naona nitumie sasa mabavu.
Ah ah. Ah, utumie mabavu. Ingekuwa ni mimi ungenipa talaka 7 sasa hivi niondoke. Sio 3, 7. Sasa ninavaa na utaenda.
Ndugu yangu bwana, ujumbe wako nimeupata. Yaani toka jana shemeji yako nimefika tu kanambia kwamba bwana Likame anakutafuta kila kija kukuti. Nikaona leo nije nikusikilize rafiki yangu.
Ah, ndugu yangu. Mimi bwana, sisi ni wanaume majemedali, mashupavu, hodari, vidume vya mbegu, eh? Vidume vya shoka naweza nikasema hivyo.
Ndio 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 ndio.
Watu ambao ukitembea mgongo umepinda kwa sababu ya kazi, lakini watu wengine tunasema kazi ngumu zinatuogopa. Ndugu yangu bwana, nina jambo bwana.
Sawa sawa.
Bwana, nataka tushauriane kama wanaume, kama watu ambao tunashirikiana kwenye vitu vingi. Ndugu yangu,
Sawa sawa.
nataka unishauri. Kuna mambo mimi hayaendi sawa kabisa. Sasa nikiyafumbia macho naweza nikadhalilika. Si unajua anakuambia mficha maradhi kifo huwa kinamuumbua.
Mapema tu. Poa ndugu yangu vipi? Salama upo?
Poa.
Uko sawa?
Mimi niko
Unajua ushaanza kuleta komedi zako hapa.
baba, mimi niko sawa. Kuna kitu chochote umekiona?
Una nini wakati naona nguo nguo hapa? Kuna kitu gani kingine wewe hapa? Naona kumaji kibao hapa, naona ishi na makambale sijui.
Eh bwana, ndugu yangu, naona malaria yangu imeshakuwa sugu. We nenda nyumbani tutaongea. We nenda nyumbani ndugu yangu, tutaongea tena, tutashauriana.
Hadi sasa hivi mimi nadhani sina msaada na wewe kwa sababu umeshakosea masharti mengi. Kwa mara ya kwanza umekosea, kwa mara ya pili umekosea. Ni wakati wako sasa.
Mganga Kibunye, unaweza ukanisaidia kwa sababu mimi hapa yani malolio ambayo yapo na mimi nategemewa na familia yangu. Naomba unisaidie, fanya jambo kwa ajili ya familia yangu.
Sina msaada na wewe. Nilikwambia mara kadhaa, kuna wanaokunywa damu na kuna wanaokula unga. Vyote hujafanya. Na sasa wanahitaji damu yako. Wanahitaji damu yako.
Damu yangu?
Sina msaada wewe.
Sasa mimi
Mama angu, unajua fanya hata ng'ombe basi tunaweza nikafanya nikaenda kijijini tukapata ng'ombe tukachinja.
Sina msaada wowote juu ya hilo, inahitajika roho yako
au kuku.
Hakuna kitu kingine chochote. Omiko, sina msaada juu yako, lazima ufe.
Vipi ndugu yangu? Mimi nakuita toka kule mwanangu, nakuja Omiko, Omiko unisikii. Una matatizo gani ndugu yangu?
Ndugu yangu umenishtua kinoma, yani umenishtua vibaya, yani ungejua nilivyoshtuka, yani usingefanya hiki.
Yaani ninavyokuona ndugu yangu haupo kwenye reli, yani sawa sana kama unaiona meli barabarani kwenye lami, meli inapita hivi, lazima ukushangae. Mimi mwenyewe nakushangaa.
Kwanza nimetoka nje hapa naangalia huku na huku sijaona mtu, nashangaa wewe, yani dakika mbili nageuka umenishtua kinoma, yani sijui hata umetokea wapi.
Ndugu yangu. Naona mimi mwenyewe nakushangaa, unashtuka kama tupo Israeli.
Karibu, karibu ndani.
Mimi bwana bila kukaribia bwana ndugu yangu, mimi nataka msaada tena. Nimekuja na msaada ule ule wa mawazo. Ndugu yangu hali si shwari.
Kaka, yani unavyoniona hapa na hichi kichwa changu hichi kichwa changu hamna cha kukushauri ndugu yangu kwa leo. Yaani matatizo nilionayo na stress nilizonazo sasa hivi mimi naweza nikakuhadisia hapa wewe mwenyewe unaanza kulia. Kwa hiyo mimi cha kukushauri sana sana yani ni kukuambia tu uende nyumbani ukapumzike, tutaonana tukiwa sawa wote. Na maana mimi mwenyewe hapa nataka nirudi ndani nilale tu, maana nilikuwa nimelala.
Una mawazo gani ndugu yangu unanenepa hivyo, una mawazo kabisa, umefunga kimtandio?
Wewe umetokea huku huku?
Mimi nimetoka zangu huku.
Maana mimi nimeangalia hapa sijaona mtu, alafu ndo umenishtua nilivyokuwa. Yaani naangalia sijaona mtu, alafu dakika mbili na kuona.
Ndugu yangu, yani wakati wewe unaangalia mimi nakuona. Ndugu yangu nafanya hivi, unioni, nafanya hivi ndugu yangu unioni.
Basi ni mawazo ninayokuambia. Niache ndugu yangu. Tutaongea baadaye.
Tuongee basi hapa hapa ndugu yangu.
Tutaongea baadaye ndugu yangu. Naomba niache kidogo.
Watu wananyimana kula, lakini mawazo mpe mtu. Mpe mtu ndugu yangu, mimi nimetingwa, mambo yangu sielewi.
Yaani umeenda kuomba damu kwa maiti. Yaani umeenda kuomba damu kwa maiti shakauka. Ndugu yangu. Yaani unavyoniona hapa, naweza nikakuangalia dakika 15 na nisikuone.
Na usinijue.
Yaani uko mbele yangu na nisikuone kwa mawazo nilionayo.
Ai ai ai.
Nikakuangalia dakika 15 na nisikuone.
Sasa
Sio kwa macho ya nyama, kwa stress nilizonazo. Kwa sababu kuna mtu unaweza, mbona unaniangalia sana, unaniangalia sana. Kumbe muda huo mtu anakuangalia wewe, lakini ya mawazo hayako hapo.
una upotevu wa hisia.
Ndugu yangu mimi na stress. Mimi mwenyewe sijui naenda kuyamwaga wapi ya matatizo yangu. Sijui. Sijui ndugu yangu. Tutaonana kwa muda mwingine, lakini muombe Mungu.
Bwana ndugu yangu, tushauriane tu hivi hivi ndugu yangu.
Muombe Mungu ndugu yangu.
Wewe ni shauri tu hivi hivi ndugu yangu, mimi nimetingwa ndugu yako.
Nikupe ushauri mmoja. Wewe nenda nyumbani ukapumzike kwanza. Na mimi niache nipumzike, afu baadaye sasa jioni tutapigiana simu.
Baba naona unalipa. Baba wewe upo na hicho kikanga. Nijua mkeo. Huyu basi nikajua shemeji labda kae, lakini shemeji huku nyuma mbona kama mashallah.
Ndugu yangu Ashirafu, mimi kwangu mambo hayako sawa hata kidogo.
Kuna tatizo vipi?
Nilienda kwa mkuu kama ulivyoniambia. Alinipokea vizuri tena. Kanisamea ya mwanzo, akanipa masharti mengine mapya. Kwa mara nyingine nimefeli tena. Ndugu yangu, nilipewa masharti ya kulala makaburini siku 3. Ya kwanza nimefaulu, ya pili nimefaulu, ya tatu mimi kama binadamu yamenishinda. Binadamu mwenye roho ya nyama na anaye akikatwa natoka damu, hata ingekuwa usingeyaweza. Kilichonikuta makaburini niliona kabisa ni kifo kinaniwinda. Nimekuja unisaidie tena ndugu yangu, na mtaalamu kaniambia nisirudi tena kule, sijui nafanyaje.
Mganga,
Nakumbuka
kuna kipengele aliongea pale. Utakutana na vitu kibao barabarani, utakutana na vitu kibao kwenye masharti yake. Anakufungulia vitu vitakukuta. Vile vitu ni vya kawaida. Usiogope, usitishike.
Hichi kilichonikuta mimi sio cha kawaida ndugu yangu. Hata ingekuwa wewe sidhani kama ungevumilia kuwepo maeneo yale. Niliwaza sehemu hii niko peke yangu nilio hai, wote waliokuwa pale ni wafu. Kilichonitokea kimetokea wapi?
Kama msaada, nimeufanya msaada mkubwa sana.
Familia yangu inapata shida.
Sijataka kula peke yangu, nimetaka kula na ndugu zangu.
Nimewatafuta ndugu zangu mnafeli. Nataka niwasaidie kipi sasa? Niwasaidie kinamna gani? Eh? Najua kabisa mimi na nyinyi tumetoka mbali na ndio maana sijataka kuwaacha. Nimewaunga mkono.
Hela sina na amani nikose, why? Nisaidie angalau vile viumbe viondoke kwangu ili nibaki sina pesa, amani niwe nayo.
Ndugu yangu, mimi sina cha kukusaidia. Sina cha kukusaidia. Msaada wangu ambao ulikuwepo mara ya kwanza ni kukutoa wewe katika sehemu mbaya kukupeleka kwenye sehemu nzuri.
Sasa hivi ndo nimeingia kwenye tope zaidi, bora hata mwanzo.
Haujaingia kwenye tope. Wewe ndio umejiingiza kwenye tope.
Yaani natamani, naona kabisa wewe kama umependelewa kwenye masharti yako. Yaani unakufa mwezi, unafufuka, hela zinaingia. Kuliko na ya kwangu. Ya kwangu imekuwa magumu mno. Huu utajiri wa kifo ndugu yangu umekuwa utajiri wa kifo kweli. Wewe sasa ndo umebeba hii maana ya utajiri wa kifo. Yaani unakufa, unafufuka, hela unapata. Masharti yetu mbona yanakuwa tofauti? Masharti yangu mimi mbona yamekuwa tofauti, yamekuwa magumu zaidi. Uwezo ukamwambia, tukaenda ukamwambia anipe sharti kama lako.
Omiko, hii dunia kila mtu ana nyota yake.
Ndugu yangu, kwamba mimi nyota yangu ndo haipo kabisa, yani haipo. Basi mimi nyota yangu ya umaskini ndo napewa masharti magumu hivi.
Hata sijamaanisha. Sasa ndugu yangu, mimi sina cha kukusaidia. Sina cha kukusaidia na hapa mpaka sasa tulipofikia, naomba uniache. Naomba uniache.
Mke wangu nisamehe, nisamehe sana kwa maana nilikuficha toka mwanzo, nikuficha mara nimeenda msibani ni nini, yote ni porojo tu. Lakini mimi kusema kweli, mimi nilienda kwa mganga kwa ajili ya utajiri. Sasa yamenishinda kule, nimekosea masharti na siwezi kurudi tena kule. Vitu vyote ambavyo unaona vinatokea kwa sababu ni mimi. Naomba unisamehe sana mke wangu.
Unajua, yani mpaka nashindwa niongee nini. Maana vitu vyote vinavyotokea humu ndani kumbe unavijua.
Unajua mimi hapa nilienda kwa mganga kwa maana kwamba alikuwa anataka utajiri kwa sababu ya maisha yetu haya. Sasa nilivyoenda kule nimepewa masharti ya kulala makaburini siku 3. Kwa mara ya kwanza nilipewa sharti dogo tu nikalishindwa. Hii nikalala makaburini siku 3. Ndio maana nilikuwa nakudanganya mara ni mpirani mara polisi, ilikuwa hamna hicho kitu. Ni kwamba nilikuwa nimelala makaburini. Sasa siku ya mwisho ndio imenitokea kitu ambacho nimefanya kuvunja tena masharti ya pili ambayo nilipewa na mganga. Na siwezi kurudi tena kule. Kwa hiyo unaponiona hapa mke wangu, nakwambia kwa sababu ule utajiri ni utajiri wa ngende. Ukishindwa masharti wanafanya chochote kwako. Kwa hiyo mimi siku yoyote ukiniona nimekufa, usije ukajiuliza, nimejisalimisha mapema kabisa kwako kwamba mimi muda wote na saa yoyote naweza nikafa humu ndani, usije ukashangaa nimeondoka ondoka.
Sasa na kuhusu huo msiba ule wa uliotokea ule wa mdogo wako, kwa hiyo
Yani na ndio maana nimekuomba msamaha kwa maana kwamba hata ule msiba wa mdogo wangu nimesababisha mimi. Na mimi sikujua kama wamemuua, kwa sababu mara ya pili nilivyorudi, nilivyokosea masharti ya kwanza ndo nikaenda kuambia ukweli kwamba ulivyoenda ulikutana na msiba ambao ndo mdogo wako. Naomba nisamehe sana. Walimuua ili mimi nitajirike. Na hata unavyomuona huyu ni yeye. Hamna jinsi ya kumtoa. Na nakwambia hivyo kwa maana siku yoyote unaweza ukakuta na mimi wananichukua kwa maana nimeshindwa masharti yao. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Sasa mume wangu, kama maji yameshamwagika, kwa nini tusiende kwa ustazi akatuombea?
Hilo ndo muhimu mke wangu. Nilikukatia kwa mwanzo kwa maana nilikuwa naamini kwamba nitafanikiwa, lakini sasa hivi haina jinsi. Twende tu mke wangu, sina jinsi.
Sawa.
Mniacheni mimi sio mtoto. Sumaya anaonekana.
Singeli hiyo.
Ama mama Jojo. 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 Ama mama Jojo.